Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wa leo uwaendee kila ambaye anayependa kuomba omba. Kwanza, ukiwa ni mwingi wa kuomba watu, ni maana ya kwamba umepunguza thika yako na kwa Allah jalla jalaluhu, tawakuli yako imekuwa chini kwa Allah jalla jalaluhu. Na moja ambalo kwamba atakaolikosa ni pepo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa maneno akisema, man takaffala li an la yasala an-nasa shay'an wa atakaffala lahu bil janna, ni nani ambaye kwamba atakayenidhaminia mimi kutoa omba watu na mimi nimdhaminie pepo? Thuban akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitakuwa simuombi mtu na itamani hiyo pepo ya ambayo atakayonidhamini nayo. Akawa Thuban la yasalu ahadan shay, hamuombi mtu kitu chochote, mpaka riwaya eleza alipokuwa juu ya mnyama wake na fimbo yake inapomchomboka au inapomponyoka, akishuka mwenyewe na kuna mtu chini, lakini alikuwa mwambii nisaidie hiyo fimbo. Akishuka chini akiokota fimbo, akipanda kwenye mnyama wake, kulazimisha ule wasia Bwana Mtume Muhammad ili apewe pepo, kutomuomba mtu usaidizi. Kwa hivyo kila ambaye kwamba na tabia hii ni kwamba unapopunguza kuomba, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekudhaminia pepo. Tusiwe ni watu ambao kwamba kila wakati nipe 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 nipe. Mtegemea Allah, waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Yule ambaye kwamba atakayetawakkal na kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amtosheleza na atakupa kile ambacho kwamba unachokihitaji. Kwa hivyo ni wasia, tusifanye wingi wa kuomba watu, muombe Allah jalla jalaluhu kile ambacho kwamba unachokihitaji, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuombwa na yeye ndiye mwenye kuondosha matatizo yote kwetu sisi. Sadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan. Assalamu alaikum wal afwa.